Wanawake wa kata ya Bunju iliyopo jijini Dar es Salaam wamehimizwa kutumia majukwaa mbalimbali yanayozinduliwa kwa lengo ya kujinufaisha wao binafsi na kujikimu katika masuala mbalimbali, ikiwa ni kujihusisha katika masuala ya kimaongozi. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa kata ya Bunju katika Chama cha Mapinduzi CCM akimwakilisha mbunge wa jimbo la Kawe Mheshimiwa Josephat Gwajima, ambapo amezindua jukwaa la wanawake katika kata hiyo ya Bunju.
Jukwaa hili kwa historia lilizinduliwa na Mama Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa, wakati akiwa makamu wa rais. Kweli si kweli? Naomba tumpe makofi yake. Na lengo kuu la jukwaa hili ni kuwakusanya kina mama wote kwa ajili ya kutatua fursa mbalimbali za kiuchumi zinazoweza kujitokeza katika jamii, si ndio? Bila kujali chama gani cha kisiasa, dini gani, kabila gani, wala kitu gani. Kweli si kweli? Na sisi tumekusanyika hapa Bunju kwa ajili ya kuwa na jukwaa letu kata ya Bunju, tukae pamoja, tuzungumze pamoja na tutatue kila kitu ambacho kinaweza kuwa ni changamoto katika maendeleo yetu ya kiuchumi. Kweli si kweli? Basi kwa kufikia hapo, kwa sababu ya muda na hali mlionayo, naomba sasa nitamke nimezindua rasmi jukwaa la kiuchumi la wanawake kata ya Bunju. Makofi. Tuwe tayari kwa ajili ya kupambana. Kuzindua jukwaa jambo moja, kufaidi jukwaa ni kitu kingine. Nimeambiwa hapa tutakuwa na maonyesho yameandaliwa na mkuu wa wilaya na mkurugenzi. Tukisikia naomba tujitokeze. Tunao watu mbalimbali hapa, ni wataalamu wa kiuchumi, tuwatumie.
Katika uzinduzi huo, baadhi ya viongozi mbalimbali wamekuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Margaret Jackson Mangasa, ni afisa maendeleo ya jamii kutoka Manispaa ya Kinondoni. Leo tuko kata ya Bunju, ni mwendelezo wa uzinduzi wa majukwaa ya wanawake. Lengo hasa kuhakikisha kwamba wanawake wanaungana pamoja, kuhakikisha wanaangalia fursa zinazowazunguka na kujiinua kiuchumi. Kama Manispaa ya Kinondoni kupitia mkurugenzi wetu wa Manispaa ya Kinondoni Bi Hanifa Hamza na mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Saadi Mtambule, wao hawako nyuma kuhakikisha kwamba wanatekeleza juhudi za Mheshimiwa wetu Rais Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, kwani ndio mwanzilishi wa majukwaa haya. Na sisi wilaya ya Kinondoni tunamuunga mkono kuhakikisha kwamba mitaa yote 106 inakuwa na uongozi wa majukwaa na kata zake 20 pamoja na wilaya. Lakini pia kuhakikisha kwamba Manispaa ya Kinondoni imejipanga kuwainua wanawake kupitia majukwaa haya, imeandaa tamasha la kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 24 viwanja vya Biafra kwa ajili ya kufanya shughuli zao za biashara na kuonyesha shughuli wanazozifanya. Wanawake wote wenye biashara ndogo kubwa, manispaa inawapa fursa na inawaalika kushiriki na kuhakikisha kwamba wanayatumia maonyesho haya katika swala la elimu, katika swala la biashara na kutengeneza network, mahusiano baina ya mfanyabiashara mmoja na mwingine. Lengo la majukwaa haya, moja ni kuwakutanisha wanawake pamoja, kuangalia fursa zilizoko katika maeneo yao na changamoto zipi ambazo wao wanaona ni vikwazo katika kuhakikisha kwamba zinawarudisha kwenye biashara. Sasa wao wanazitumia fursa hizo na changamoto hizo kuhakikisha kwamba kwao inakuwa sio vikwazo, bado zinakuwa fursa. Mbili, kuhakikisha kwamba wanawake wanapokuwa kwenye jukwaa kuona namna gani wanaweza wakamtumia mwanamke ambao wao wanamuona mfano katika maeneo yao ya kazi, na yeye anakuwa chachu ili wao waweze kumtumia, aweze kuwapa elimu ya kile anachokifanya ili mwisho wa siku kiwe na manufaa kwao. Basi niwaombe wanawake wote wa Manispaa ya Kinondoni wasisite kushiriki katika maonyesho haya, lakini pia wazikimbilie fursa za kujiunga kwenye haya majukwaa. Yana faida na yanaenda kumuonyesha mwanamke dira ya yeye mwanamke katika jamii anataka kufanya nini.
Kwa majina naitwa Semeni Gama. Kwanza kabisa mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya Buta Vikoba Endelevu yenye vikundi 328 vilivyopo Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Lakini pia ni mweka hazina wa Jukwaa la Wanawake wilaya ya kata ya Bunju. Pia ni makamu mwenyekiti wa Jukwaa la Wanawake wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo pia tunamshukuru sana Mama Samia kwa kuunda majukwaa haya, kwa sababu bila yeye yasingekuwepo. Yeye ndo alikuwa na maono makubwa kwa ajili ya wanawake. Tunaona kabisa namna ya mwitikio wa wanawake katika haya majukwaa umekuwa ni mwitikio mkubwa sana kupitia wanawake wote, kata zote, yani kila sehemu, wilaya, mikoa, yani sehemu zote wanawake wamejitoa sana kupitia haya majukwaa ya wanawake. Sasa basi, kupitia haya majukwaa ya wanawake Tunaenda kuboresha maisha yetu, lakini pia ukiacha hivyo, haya majukwaa yamekuwa sosi ya kutukutanisha wanawake wote Tanzania nzima, kutuweka katika umoja ambao tutakwenda kufanya mambo ya pamoja, kufanya miradi ya pamoja ili kuweza kututoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini pia kupitia haya majukwaa yanaenda kutupa elimu au kutupa hamasa ya kuona kama sisi wanawake tunaweza pia tukagombea katika nafasi mbalimbali, kuanzia kata, wilaya mpaka nafasi za juu. Tuna uwezo wa kugombea kwa sababu yanaenda kutupa hamasa kubwa zaidi, kwa kuwa anayetuongoza ni mama yetu Samia Suluhu. Kwa sababu tunaona kama yeye ameweza, sisi tunashindwaje? Kwa hiyo kupitia haya majukwaa yanaenda kutupa chachu kubwa zaidi, na huku mwaka tunaoenda 2024 tutaenda kujitokeza wanawake wengi zaidi, kwa sababu tumetolewa uoga, tumetolewa mashaka, tumetolewa vitu vyote ambavyo vilikuwa vinatufanya tuwe waoga wa kuweza kugombea. Kwa hiyo tutaanza kugombea kuanzia kata na ni chini kabisa, kuanzia mitaa mpaka kata, tutaenda kugombea nafasi mbalimbali, na sisi wanawake tuweze kuonekana na kuwa viongozi wazuri kabisa. Na kupitia haya majukwaa yanaenda kutukutanisha na fursa mbalimbali, kwa sababu ndani ya jukwaa kuna fursa 72. Lakini hao wanawake waweze kujua, je, kila mwanamke hajioji ndani ya nafsi yake katika hizi fursa 72, je, yeye yuko kwenye fursa ya namna gani? Na lazima mwanamke yeyote ajitahidi kujiunga na haya majukwaa. Haya majukwaa hayaangalii chama, dini wala kabila. Ni mwanamke wa aina yoyote anaruhusiwa kuingia kwenye haya majukwaa, kwa sababu nimo fursa zilizopo, na umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Jina naitwa Comfort Shangalia, mimi ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake kata ya Bunju, wilaya ya Kinondoni. Jukwaa hili ni kitu ambacho ni maalum sana kwa kina mama. Ni jukwaa ambalo limeanzishwa kwa juhudi za serikali kuwakomoa kina mama kiuchumi, kuwawezesha kina mama, kuwapa mitaji, ruzuku, uwezeshaji wa aina mbalimbali katika uchumi, ili wakina mama waweze kukwamka na waweze kuendelea kwa maendeleo mbalimbali. Leo tuna sherehe ya uzinduzi wa jukwaa hili kata ya Bunju. Tumekusanya wakina mama ili waje kuelewa ni nini kinafanyika ndani ya jukwaa na ambayo jukwaa limeanzishwa hasa na Mama Samia Suluhu Hassan, na hii ndio ilikuwa lengo la mama kuanzisha hichi kitu ili kuwakusanya akina mama wote Tanzania nzima ili waweze kupata hizo fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali. Fursa hizo ni nyingi sana, ikiwepo mikopo, kutafuta masoko, kuwapa watu ruzuku especially wanawake, kuwawezesha akina mama hasa kiuchumi. Kwa hiyo leo tuko hapa kueleza akina mama wa Bunju nini kinachoendelea na serikali kwa ujumla inachofanya katika jukwaa hili la wanawake.
Kwa jina naitwa Dora Mbogo, ni afisa maendeleo kata ya Bunju. Kwanza kabisa napenda kuongelea fursa mbalimbali ambazo zimekuwa zikipatikana katika ofisi yangu.
Mangasa ni afisa maendeleo ya jamii kutoka manispaa ya Kinondoni, lakini pia ni mratibu wa uwezeshaji wananchi kiuchumi.
Kwanza kabisa, kama ofisi ya kata inahusika zaidi na kukwamua mwanamke kiuchumi katika nyanja mbalimbali.
Nilishafanya mahusiano na Jaki kwa simu tu, kwa hiyo ni mimi hapa. Kina mama mpo
Tunashirikiana na maafisa ugani mbalimbali katika ofisi ya kata, ikiwa ni pamoja na maafisa mifugo, afisa kilimo na mimi afisa maendeleo ambaye nimekuwa nikihusika na mikopo ya 10% kutoka halmashauri.
hapa? Sio kwamba tupo kimakusudi jamani, hatupo kibahati mbaya, tupo makusudi, na Mheshimiwa Rais anajua nini maana ya nguvu ya majukwaa ya wanawake, kwa sababu yeye ndiyo mwanzilishi wakati akiwa makamu wa rais.
Kama ofisi ya kata nimeweza kukopesha wanawake 298, yani nikiwa namaanisha kwamba ni vikundi 298 zenye wanawake watano watano na wengine 10.
Kwa maana sidhani kama kile kitu alichokianzisha yeye atataka kisiendelee na kisiwe na nguvu, kwa sababu ilimpendeza, kwa sababu aliona kwamba kuna wanawake wengine wanatamani kuwa pamoja, lakini wanaogopa tu, mimi sio mwana CCM, mimi sio mwana Chadema, mimi sio mwana ACT.
Kwa hiyo ni idadi ya wanawake wengi zaidi ya 1000 na kuendelea. Mikopo hii imekuwa ikiwawezesha wanawake kujikwamua katika biashara mbalimbali na kuweza kutunza familia zao na kutokana na ile hali ya kuwa tegemezi kama wakina mama.
Akasema ni vyema sasa nchi ikaona ni kwa namna gani inatengeneza mwongozo ambao utawakutanisha wanawake wote bila kuzingatia dini, kabila, chama.
Hata hivyo, kumekuwa pia kuna mafunzo mbalimbali yanatolewa ili kuweza kuendelea kuwajengea uwezo wanawake katika kata ya Bunju.